Makubwa sana kwenye taaluma yake ya tiba. Unaweza ukaifuatilia pamoja na tamthilia Heartless, ni tamthilia mpya ya telenovela. Unaweza ukaifuatilia vizuri kabisa ndani ya Azam 1 kuanzia saa 3 kamili usiku. Sasa jiandae, burudani iko ya uhakika kutoka Azam TV. Kiwasha kisimbuzi chako ili usiukose msisimko wa burudani kutoka Azam TV. Karibu Samson Charles kwenye Ngenga. Kunani leo? Huyo hapa Samson Charles na Ngenga za Siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hizi ni ngenga za siasa. Swala kubwa ambalo linaulizwa ni kwamba kwa nini ACT Wazalendo, chama hiki cha siasa, kimetia saini fomu ya maadili wakati kilionekana kama kipo sambamba na Chadema katika no reform no election, ambayo ni kama no reform no election kama inaunga mkono, lakini mbona wametia saini, Chadema hawakutia saini? Mimi ni Samson Charles, ni rais wa hao wapiga ngenga za siasa ambao tuko nao hapa kunako ACT. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Ndolezi Petro, ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, Bunge, Sera, Vijana, Kazi na Ajira.
Karibu sana kunako Chadema.
Naitwa Leonard Manyama, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe. Tunapolinda demokrasia ni pamoja na kupigania vitu vya kisheria kama hivi viende kwa mujibu wa sheria.
Swali lako.
Unapolinda demokrasia unalinda pamoja na kanuni ambazo unaona kabisa kwamba utekelezaji wake unajielekeza vibaya kuvunja sheria na kuvunja katiba. Hii ndio mlitakiwa mlinde. Yaani kulinda demokrasia nyinyi, Operation Linda Demokrasia ilikuwa ni pamoja na kuungana na sisi kutosaini hizi kwa wakati huu wa kushinikizwa nyinyi.
Na juu ya hilo mkasikika mnasema, mimi sio kwa upande, mkasikika mnasema hivi, hata zile mlizosaini mtazicontest. Yaani mmeenda kusaini kitu ambacho mtaenda kukipinga baadaye.
Aha.
Na ndio
Sasa vizuri.
Mlisaini cha nini?
alivyosema. Sasa unajiuliza wamesaini za nini?
Vizuri. Kama unaendelea endelea. Au kama umemaliza nipe nafasi nizungumze.
Amemaliza.
Kama bado na nafasi ya kuzungumza basi nashukuru.
Amemaliza blaza.
Sasa wala hapa mimi si mwanasheria.
Sawa.
Mimi kitaaluma ni mhandisi engineer wa maji.
Wa maji.
Mimi ni engineer kitaaluma.
Yeah.
Na kwa mujibu wa katiba yetu tayari tumetoa mandate ya chombo ambacho kinayo mamlaka ya kutoa tafsiri ya kisheria penye mkanganyiko.
Sawa sawa.
Tuna bunge, kazi yake kutunga sheria, lakini tuna mahakama, kazi yake kutafsiri sheria.
Ndio. Sheria.
Kwa hiyo inawezekana sisi wawili tukajadili katika muktadha ambao tunaweza kutafsiri na kung'amua wenyewe, lakini chombo ambacho kinayo mamlaka na kuweka ule msingi wa kisheria ni mahakama. Na ndio maana baada ya kupokea wito
Tume.
wa tume kama alivyoeleza kwamba kuna hizi sheria inaipa mandate tume kuandaa maadili yao ya uchaguzi, na vyama vinashirikishwa, kwa sababu baada ya kuandaa, sio kwamba wanaandaa vyama vipewi update yoyote. Chama lazima kitapelekewa hayo hiyo nani hiyo nini tuseme rasimu.
Rasimu.
Lazima vitapelekewa vyama, kama vina maoni vitatoa. Sasa kama wameshafanya hivi vyote na wakatoa ratiba kwamba inabidi sasa kwa hiki tulichokubaliana, manake ukisharudisha au akishakamilisha hizo hatua, manake ni tumekubaliana. Sasa inabidi tusaini siku fulani kwa pamoja. Tafsiri yake wewe usipokwenda, sawa, usipokwenda manake umejitoa nje ya mchakato wa kile ambacho kinakutanisha pamoja, kwa sababu tumesema tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini tuwe tuna maadili ya uchaguzi.
Sasa samani kukatisha.
Usinikatishe, namalizia pointi yangu kwa sababu namalizia pointi ya kwenda kwa nini sasa tunaenda kwenda kupinga mahakamani.
Samani kukatisha. Kidogo kwa sababu moja.
Sio sisi mahakamani tunakwenda kupata tafsiri halisi ya kisheria. Na mwisho
Kwa swala mnaloliona Ndolezi, kwa mambo ambayo mmeyasoma na kuelewa, mnaenda kupata
kwa swala
Na wameridhia.
tafsiri gani? Kwa
mtu
Yaani wameridhia.
sababu hawa ambao hawaja
anayetafsiri, na bado stili tulitoa tulivyopewa rasimu, kama mlimsikiliza katibu mkuu vizuri, hata siku ya kusaini alitoa malalamiko yake.
Wameridhia.
Actually sio malalamiko, alionyesha mapungufu yaliyoelezwa, na hata siku ya kusaini hayakufanyiwa kazi, na tukachora mstari kuanzia siku hiyo, tukasema tutakwenda mahakamani kupata tafsiri ya kisheria.
yote tisa. Yote tisa Ndolezi.
Lakini sheria, hata ukienda leo polisi kaja kukukamata nyumbani kwako, amekuandikisha ile particulars zile. Sasa kuna mazingira, haimaanishi kwamba umeandika umesaini kwamba mahakamani huwezi kuikataa au kusema kulikuwa kuna mazingira 1 2 3 4.
Aha, ndio tafsiri. Sasa hiyo iko hivi.
Sasa nachojaribu kueleza ni kwamba sisi kusaini zile fomu za maadili haituzuii Kupigania msingi wa kisheria usimame.
Mimi labda nimsaidie Ndolezi kitu kimoja.
Na ndio maana tunasema hatuoni haja, na sisi tunaongea kwamba
Sikiliza Ndolezi. Sikiliza.
Dakika
chama kilichosajiliwa kisheria kinazuiaje kushiriki uchaguzi kwa kushindwa kusaini kanuni za maadili?
tulinde dakika.
Kitu ambacho mnajielekeza vibaya ninyi kama chama chenu ni kitu kimoja.
Sasa ukisema hivyo unakosea. Ukisema hivyo unakosea.
Kwa nini?
Sasa sikiliza sasa, ndio mjadala.
Usiseme na anakosea kwa sababu zifuatazo. Moja,
Sasa
Ila
no, tulia, tulia.
sikiliza basi.
samahani Ndolezi.
Ndio mjadala.
Atulie.
Kwani hiki si chama chenu?
Si ndio mjadala? Si ni chama chenu au sio cha kwetu?
Kuna ubaya gani ndugu yangu?
Anakosea akisema tunajielekeza vibaya.
Kwani mmeungana?
Subiri, ndo nakwambia sasa.
Mmeungana. Sasa hapo samahani.
Kujielekeza vibaya ni
Hapo ndo unazusha wasiwasi kwa wafuatiliaji wa siasa kwamba kuna wakati
kujielekeza
No, no.
ACT mlionekana kwamba mpo kama sambamba hivi na Chadema.
Ana.
Huku no reform no election,
sasa
No, no, nisikilize.
huku demokrasia. Na mpaka tayari kuungana.
Basi kama tumekuja kwenye ngenga kuelewana, naomba twende kwenye position hiyo kwamba Chadema alijifungia ndani, sio?
ngoja nimalize. Aya, ngoja nimalize hoja yangu. Ngoja nimalize yangu. Si umeshaongea?
Alijifungia ndani,
Mpe sekunde.
Si umeshaongea?
alijifunga. Asubuhi nimalize,
Mpe sekunde basi.
Si ulikuwa umeongea wewe?
namalizia afu ataendelea. Namalizia, mimi bado naendelea.
Ulishamaliza lakini.
Nikimaliza sijamaliza.
Basi nikiongea mimi uwe mvumilivu.
Sijamaliza. Mimi nakuwa mvumilivu hadi mwisho.
Nitakapoongea
Sawa sawa.
Na nakuuliza tena, una haja ya kuendelea?
mimi.
Na kuachia unaendelea.
Ilikuwa ni sehemu yangu mimi, ila sasa hivi nikianza mimi uwe mvumilivu.
Naomba niendelee.
Of course alitakiwa
Haya.
Naomba niendelee.
aendelee kwa mujibu wa haya.
Naomba niendelee. Ngoja niendelee kwenye position mbili kwamba no reform no election. Na Chadema unajua sijui nani ni arrogant sana. Na arrogant wao wanapewa, wanajiona ni so special kwenye hili taifa. Kwamba wanaamini ni wabinafsi, wapandikizana chuki, lakini wanaamini wao chama cha upinzani wanayo haki kwenye kila wanachokiamua, vyama vingine vifuate.
Ni wa binafsi. Unawaita Chadema si chama kikuu?
Wanapima kwenye nini kusema chama kikuu?
Okay. Sasa
Ngoja nimalizie hoja yangu sasa. Kwa tafsiri yake ni kwamba waliingia na hiyo no reform no election, wakajifungia, wakatoka na huo msimamo. Hatubishani nao, tunawabariki kila laheri kwao. Lakini kitendo cha wao kuanza kuona ile no reform no election ni wajibu wa vyama vyote tufuate huo msimamo, hatujawahi kukaa hata siku moja, licha ya kwamba chama cha ACT kiliwahi kutoa hiyo milango ya kuwaita vyama vyote kuandika barua.
Umeeleweka, umeeleweka.
okay.
Namalizia. Kwa sisi
Muda
Sasa utakuwa unaongea wewe tu mwisho
ACT
Ndolezi.
wa siku. Mwisho wa siku utaongea wewe tu.
itakuwa sio ngenga sasa.
Ndolezi.
Tunaweka muktadha sawa
Sasa
Ndolezi.
kwamba nimezea
Kusema kweli, nimekupa muda wa kutosha.
ulishaongea? Ngoja, iko hivi.
Nimekupa muda wa kutosha.
nilikuwa naelezea operation
Imeshaisha.
Cha kwanza mimi nimesema chama chao wanajielekeza vibaya.
demokrasia.
Jamaa ameona kama ni jambo ambalo yani kidogo Ndolezi limemtoa povu. Lakini yeye anaona ni sawa tu kusema Chadema sijui wana chuki, sijui na nini, arrogance.
Mna arrogant sana Chadema.
Sasa yeye kutuambia hivyo sisi.
Very arrogant.
Anyway, mimi namvumilia.
Kwa sababu mnaamini nyie msimamo wenu unafaa kuongoza
Tulia basi.
Basi blaza.
vyama vingine.
Tumekubaliana kwamba nikiongea mimi na uwe mtulivu.
Msimamo kwa pamoja ni tuzungumze, hatujawahi kukaa.
Kuwa mtulivu basi.
Sawa.
Nyie baki na no reform no election, well and good.
Kuwa mtulivu kwanza.
Haya, poa.
Sisi tuko na operation Linda Demokrasia,
Kuwa mtulivu kwanza. Sikiliza basi.
Poa.
tumesign, tunaingia kwenye uchaguzi.
Mheshimiwa Waziri,
Sikiliza basi. Sikiliza basi.
We are off to go kwenye uchaguzi.
basi ameshakusikiliza.
Sikiliza basi waziri.
Ameshakuwa mpole.
Nakusikiliza.
Mbona povu jingi?
Mpe fakti
Waziri usiwe na povu.
Nakusikiliza.
tufahamu.
Iko hivi. Cha kwanza mimi namsamehe Ndolezi kwa sababu ndo chama chao pia kinakuwa. Nadhani hawajafika kwenye mikiki fulani ya kuchokozwa kidogo wakatulia.
Level.
Sasa sisi anaweza akatuita vyovyote anavyoweza kutuita. Mimi ninatoka kwenye chama kikubwa, chama cha upinzani ambacho kinataka kuchukua serikali. Kwa hiyo hivi vitu vya kina Ndolezi ndio tunawapandikiza angalau na wenyewe wawe na hivyo vitu. Iko cha kwanza. Cha pili, ni lazima ajue kwamba hatujawahi kutangaza popote kwamba sisi tumeungana na ACT katika kupigania demokrasia nchini. Ila sisi tunachokisema, kwa hiyo alichokuwa anasema hatujawahi kukaa wala hatujawahi kumwambia wala hatujawahi kutangazia sisi taifa. Tunachokizungumza ni kwamba wao walitoka mafichoni kama chama wakaja hadharani, kama sisi tulivyotoka mafichoni tukaja hadharani tukasema jamani, sisi no reforms no election. Wao wakasema tunakuja operation linda demokrasia.
Linda demokrasia.
Sasa sisi tukategemea hawa wanaolinda demokrasia watakuwa na njia nzuri zaidi labda pengine hata kuliko sisi tunaosema no reforms no election ya kulinda demokrasia. Sasa hawa wanaolinda demokrasia wanakimbia kwenda kusaini maadili, wanakwambia baadaye tunaenda mahakamani kupinga. Umeenda kusaini ya nini?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hapo kwa leo kwenye Ngenga za Siasa, wachonga ngenga mara zote na kusisitiza kwamba